Asante DJ.
Ongea sauti.
Kwa sauti kubwa.
Kwa majina naitwa Joseph Jackson, ninauzungumzia mpambano wa kesho kati ya dabi ya Yanga na Simba. Tunaamini Simba watafanya vizuri kwa sababu Simba wapo kwenye mfumo mzuri, lakini bado hata kocha Fadlu tunamwamini. Kuna wachezaji kama Mpanzu na wengine wengi watafanya vizuri. Kesho lazima tutaibuka na ushindi. Kwa hiyo tuamini kesho Yanga lazima akae, kwa sababu tunapokuwa kwa Mkapa lazima tufanye vizuri. Kwa Simba lazima itafanya vizuri kesho. Funga hapa round about. Kwa hiyo kesho lazima mnyama afanye mambo mazuri. Lazima kesho mabao matatu Yanga tunamfunga iwe siwe. Lazima kesho Yanga afungwe. Lazima afungwe. Kwa hapa Igunga tumekiwasha siku ya leo. Lazima Yanga kesho akae. Tunaamini hivyo.
Lazima kae.
Kwa jina naitwa Paul Fabiani, ni mshabiki wa Simba Sport Club. Naamini timu ya kesho ya Simba, naiamini timu yangu Yanga tunampiga goli 4. Sisi sio wanyonge, tuweze kupigwa mara 5 mfululizo kwa wiki. Kesho lazima nimuoneshe kesho Elia Mpanzu ataingia kambani mara 2, Ateba ataingia kambani mara 2, hata nani Haua namwamini sana, ni mchezaji mzuri, namwamini na kocha wangu ana mbinu nyingi. Waulize Yanga, waulize Waarabu tuiche kuja kuwafanyia kwa Mkapa. Kwa Mkapa sisi kila mechi atoki mtu. Kwa Mkapa tunaita machinjio ya kuulia Yanga. Sisi ni wana Simba ya kindakindaki. Naitwa Paulo Fabiani, napatikana Igunga stendi ya nani ya mabasi. Ndio hayo tu.
Asante baba, asante. Mbio Yanga, mbio Yanga.
Ah, Yanga hamna kazi ngumu hiyo.
Kwa majina naitwa Joshua Samson, ni mshabiki wa Yanga. Sisi ndio wananchi kamili. Simba tunamfunga kwa kishindo kikubwa kwa sababu kwanza tunaamini kikosi chetu kiko vizuri. Kwanza ukimcheki Mwamba Lusaka yuko pale. Nani yuko pale, Aucho yuko pale. Nani atamkaba? Mabeki wa Simba kwanza wale ni wazee. Kwanza wataratibu sana wale. Hawezi kumkaba nani Mwamba Lusaka wale.
Hamna cha chama leo ni kesho.
Hamna cha Maloni wale tunawapiga kabisa. Uhakika yani.
Goli 5 zile zinarudi.
Yeah.
Yanga anaenda kufungwa goli 4. Ndio. Kwa sababu nikiangalia hapo kuna uongezefu wa mshambuliaji ambaye ni kiungo mshambuliaji Mpanzu. Lazima mabeki wale wa Yanga wahangaike sana. Kwa hiyo lazima kesho Yanga kakalie goli 3 kwa 0. Kwa maana bila kubebwa bado hawajatufunga. Kwa hiyo kesho lazima kakae 4 4-0. Na kesho refa anayeingia ni mwingine, sio tena Kayoko. Tunataka matokeo kesho tukachukue na ubingwa.
Asante, asante. Tosha.
Jina anaitwa Sudi Brown. Shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa hapa Igunga. Nawaambia hivi, Simba kesho anakula 5. Simba kesho, yani kwa beki Chemaloni mbovu kuna yao yao kwasi pale Tola. Wajeruhi wapi? Sasa
Endelea. Ongea.
Kuna Pacome Zouzoua mwamba kutoka kipaji 26. Yaani ni mashine ya kweli, yaani hivi. Yaani ni hatari kweli kweli. Yaani waogopi. Hawaogopi.
Kwa majina yangu naitwa Jafet Leonard. Natokea shule ya msingi Jitegemee. Nahisi kesho Simba kama atatoka bila 5 kesho. Yaani hivyo wajipange mabeki vizuri sana. Kesho Simba wajipange vizuri sana. Kesho wajipange. Na kocha lazima aondoke amelia pale. Tayari.
Majina naitwa Omega Ramazani, natokea shule ya msingi Jitegemee. Na kesho Yanga atafunga, wajipange Simba. Kesho sisi hapa ndo mabingwa wa nchi.
Wewe ndio uko vizuri.